Hello. Okay, ladies and gentlemen, thank you very much. I want to welcome you all for coming tonight to celebrate event where we're releasing the first three feature films of our program, the Swahiliwood Model Program. We're going to get started, and we're going to show all three films in the three big, beautiful halls of this brand new cinema. This area of feature filmmaking is not only a great area to discuss around social themes, but it's also a very important industry for employment creation. We provided training and mentoring in production, but we were making films that deal with social themes and funded by donor agencies.
Afande,
Kitu gani kinaendelea huko?
anaumwa.
Eh?
Rafiki yangu anaumwa, anahitaji daktari.
Nimesema sitaki usumbufu.
Rafiki yangu anaumwa, anahitaji daktari.
Well, Sunshine, as the name, Sunshine, it just expresses itself, the goodness behind it. But then the whole story was a son doing his best to help the mom while he was also sick at the same time. So regardless of the situation that he had to go through, but he always knew where he came from. That's the energy. And then me, myself, as his friend, I helped him proper.
I learned a lot, and I'm glad I was part of this project, Swahiliwood. I know a lot of people benefited from Swahiliwood. I know I did. And the crew that I brought along, they keep saying the same thing.
Naitwa Robert Dimango, Detective Robert Dimango. Sikupenda kujifunza kutokana na makosa yangu na kujiamini kwangu sana kiasi cha kuona naweza kila kitu peke yangu ndicho kinachonifanya leo najuta.
Character, police officer. I'm about to retire. I'm a drunkard and I suffer from HIV.
Sina mengi ya kuongea kwa sababu utengenezaji wa film kila mmoja nadhani anafahamu kwamba ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo mpaka leo tuko hapa tunafanya premiere, nadhani kwangu ni faraja na kwa wale pia ambao wamewezesha mradi huu.
Anyway, nilikuwa na meneja wa Prime na ndo jinsi tunavyoweza kuonana.
Wewe
Wale ni mashabiki wangu tu.
Ni kweli ni mashabiki wako, lakini kwa nini mashabiki wako huja usiku tu? Na kwa nini mashabiki wako ni wanawake tu?
I feel very good, very well, because so many people, they come, they want to see, they will see, they will enjoy. I'm sure that they will enjoy because it is good.
Ninahitaji kuzidi kupata elimu zaidi na kuijua sinema vizuri ili tuweze kuipeleka Tanzania katika soko la kimataifa. Kwa hiyo kwangu mimi nasema mafanikio ya Mdundiko kwangu sio sherehe.
Kama tukipata nguvu zaidi tutafika mbele na mbele na mbele. Kwa hiyo pia na washauri wengine ambao tunafanya kazi pamoja katika industry hapa, basi wote kwa pamoja tushirikiane, kila mmoja aingize wazo lake katika kazi. Hii inaonyesha jinsi gani umoja unaweza ukasababisha watu wafanye kitu kizuri.
Niliona umetuletea kitu kizuri sana kwa Swahiliwood, kwa sababu ni vitu hivi tulikuwa tunaviona tu kwenye televisheni wakifanya wenzetu, lakini sasa hivi tunaviona live kwetu na kama sisi wenyewe sasa hivi vinatufikia mbele ya macho yetu. Kwa hiyo Ni kitu kizuri sana.
So I feel like the energy is growing because African people are getting to know that it's not only about acting in Europe or those kind of places in the Western, even right here, we can have all of us here together and have these awards and premieres and things of those nature. So this is growing towards that.